Katika kila kitu kunakuwa na utaratibu maalum, kwa sababu yapo matatizo ambayo yanaweza yakakukumba katika mwili wako, ukafanyiwa vipimo mbalimbali, lakini dalili ya maradhi yasionekane katika vipimo, bali wewe ukaendelea kutafunwa na maradhi. Tunazungumzia leo kama tulivyosema kijicho. Kijicho kinaweza kikafanywa na wema, kinaweza kikafanywa na wabaya. Bimaana kwamba kukiangalia kitu kwa mshangao, ukakiangalia kitu kwa mshangao pasi na kufata utaratibu ulioelekezwa na mtukufu wa daraja Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na ndio maana wakati mwingine unaweza ukaidhuru hata bidhaa yako kwa jicho lako. Wakati mwingine unaweza ukamdhuru hata mtoto wako kwa jicho lako. Wakati mwingine unaweza ukajidhuru hata wewe mwenyewe kwa jicho lako. Bimaana ile kukiangalia kitu kwa mshangao, unaweza ukaona kaa katika kioo unajiangalia, vile ulivyoshaini, ulivyopendeza, badala ya kusema masha Allah nimependeza vizuri, masha Allah afya yangu iko vizuri, ukaanza kuguna kwamba du, siku hizi nakuwa mweupe, du, siku hizi shavu langu linaonekana, du, siku hizi nguo tena zinaanza kunibana. Ile kitu du, kama ulikuwa na desturi hiyo iondoe, itakuletea madhara katika mwili wako ama katika kile kitu unachokishangaa, na madhara haya yakapelekea kuwa na wingi wa maradhi katika mwili wako, tena maradhi yenye kubadilika badilika, kwamba leo utakuwa na tatizo la presha, linatoka tatizo la presha linaingia tatizo jengine, mara leo umepauka, mara kesho unanawiri, mara kesho kutwa unapauka, mara kesho kutwa unanawiri. Hata wenzako atakapokuwa wanakuangalia watashindwa kukuelewa elewa. Na unaweza ukafika hospitali ukajipima kutaka kujua sababu ya kitu hicho, tatizo lisionekane. Hata vifo vinasababishwa na kadari ya Allah, na vipo vifo vinavyosababishwa na kijicho. Sasa ikiwa kijicho kimeweza kusababisha kifo, kitashindwaje kijicho kuharibu afya ya mwili wako? Hata mtoto wako unapomshangaa, pengine anakuwa vizuri, pengine ana akili nzuri darasani, ufahamu wake upo vizuri, hutakiwi kusema du, wala hutakiwi kutumia lugha za ajabu ajabu kwamba mtoto wangu kiboko, mtoto wangu anatisha, mtoto wangu yuko juu, bali tumia lugha nzuri ambazo zitamletea kinga asipatwe na madhara ya kijicho. Masha Allah, mtoto wangu anakuwa vizuri, kazaliwa na uzito mzuri, hasumbuliwi na maradhi. Masha Allah, mtoto wangu anafanya vizuri katika masomo. Masha Allah, mtoto wangu ana ufahamu mzuri. Masha Allah, mtoto wangu kaanza kutembea bado mdogo mdogo. Sio unashangaa katika lugha ambazo ziko kinyume na utaratibu, zipo kinyume na mafundisho. Sambamba na hilo, kijicho kinaweza hata kikamwangusha mtu kutoka katika ghorofa kikamleta chini. Kijicho kina uwezo kumtoa mtu katika kilima kikamwangusha mpaka kaanguka katika maporomoko. Yashangaa ama yasababishwa na yule aliyemwangalia kipindi yuko juu, alitumia jicho la aina gani? Alitumia mshangao wa aina gani? Ili kuthibitisha hewa ipo, ninapumua.
Ninavuta oxygen, ninatoa carbon dioxide, ingawa hii hewa sioni. Elewa vile vile kwamba vipo vitu vingine ambavyo kwa macho ya kawaida huvioni, lakini vipo. Ndivyo vilivyozungumzwa vile vile na mitukufu mitume yetu iliyotangulia, akiwemo mtukufu wa daraja Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Leo ndugu yangu, yawezekana hata biashara uliyokuwa unaifanya ima umeiharibu kwa jicho lako mwenyewe, ama ima imeharibiwa na wanadamu wengine kwa macho yao, ama ima imeharibiwa na mashaitani wa kijini kwa macho yao. Ainun, kijicho. Ama yawezekana wewe mjamzito, kipindi cha kujifungua kimefika, ikawa uchungu unakuja na kuondoka, uchungu unakuja na kuondoka. Mabingwa madaktari wakafanya jihada mbalimbali, jitihada mbalimbali ili uweze kujifungua, lakini bado uchungu unakuja na kuondoka. Wakaangalia sababu katika vipimo, wakakuangalia vizuri, wakaona hakuna sababu inayopelekea jambo hilo kutokea, lakini kwako lipo. Yawezekana vile vile kijicho kimeingia katikati katika ujauzito wako. Pengine umetembea njiani, mashaallah, umependeza na tumbo lako, mashaallah, ikapelekea mtu akakuangalia kwa jicho baya. Yawezekana umekaa katika ndoa miaka miwili, miaka mitatu, ukapata ujauzito, na yupo mtu kakaa zaidi ya miaka 20 hajapata mtoto. Pengine vile kutembea kwako kwa umependeza na tumbo lako, mshangao wa jicho lake kukuangalia wewe namna ulivyopendeza katika ujauzito wako, ikakuletea madhara katika ujauzito wako. Na dalili za kijicho zipo nyingi, ziko nyingi. Wakati mwingine unaweza ukakaa tukajisi una huzuni katika nafsi yako isiyokuwa na sababu, huzuni isiyokuwa na sababu, na kupenda kukaa ile peke yako ukiwa mpweke. Elewa vile vile nayo ni dalili kwamba wewe umesibiwa na kijicho katika mwili wako, kijicho ambacho kwamba tunasema siku zote kwamba kunyanyua mikono kumwomba Allah ni miongoni mwa tiba kubwa kabisa za kuondoa haya mashaka katika miili yetu. Kuna watu wengine na matatizo ya pumzi kubana, wakati mwingine pumzi inabana, madaktari wanakupima, tatizo halionekani, bimaana kwamba mwili unaonekana upo salama, hakuna tatizo lolote. Vile vile nayo ni dalili kwamba wewe umesibiwa na ainun ama kijicho katika mwili wako. Yupo mtu aliyekuangalia kwa jicho kali kabisa, ikapelekea madhara katika mwili wako. Leo unaweza ukaletewa hata kanzu na ndugu yako, ama umeletewa shati zuri na ndugu yako, umevaa limekupendeza, masha Allah, njiani anaweza akatokea tu mtu akaliangalia kwa jicho kali, ikapelekea shati lile ukienda ukilivua, ukilifua, ukilinyosha tena, unalinyosha tu, pasi imeunguza shati lile. Leo unaweza ukaletewa hata TV, ndugu yako pengine yuko Europe, kaamua ndugu yangu nampelekea flat screen hii akatumie na yeye aangalie, apate kuangalia vipindi mbalimbali. Umeletewa TV unalifunga tu nyumbani, yawezekana kipindi hata unashusha mtu akaangalia kwa jicho kali la mshangao, wakati mwingine na roho mbaya ndani yake, ikapelekea hata ukiwasha tu ukakuta imeungua bila ya sababu. Leo unaweza ukaandaa chakula kizuri, pengine unafika katika mgahawa, unaletewa chakula, unaanza kula tu chakula kile, unamaliza kula, unaondoka. Ghafla unaweza ukakuta tumbo linakuuma kupita kiasi, ukaanza kuharisha ama kutapika. Si wote wanaokula kitu wakaharisha ama wakatapika. Wengine yawezekana chakula kina bakteria ndani yake, lakini wengine Kijicho. Pengine umeagiza chakula, wakati kinakuja mtu akakiangalia kile chakula kwa kukitamani kwa jicho kali, ikapelekea wewe utakaye kila kile chakula kikakuletea madhara katika mwili wako. Upo taratibu. Na ndio maana wanazuoni mbalimbali wanasema hata kama umeagiza kitu ukamwona mtu pembeni yako anakiangalia kwa jicho kali, kabla ya kukila wewe anza kumpa yeye kile kitu ale yeye. Kitendo cha kuanza kumpa akianza kukila yeye, yale madhara ambayo yalikuwa yasababishwe na kijicho katika kile chakula, madhara automatically yanaondoka moja kwa moja. Badala ya kumshukuru Mungu kwamba biashara inaenda vizuri, ukatoa lugha za kushangaa mwenendo wa biashara yako katika lugha ambayo kwamba iko kinyume na katika lugha zilizoelezwa na mtukufu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Du, biashara yangu nakusanya wateja wengi. Da, siku hizi mimi natisha, nimefunika hapa mtaani maduka yote, watu wote wananifata mimi, bila ya kumshukuru Allah, bila ya kusema masha Allah, biashara yangu inakwenda vizuri. Na hii ni kaida ya wanadamu wengi tulivyo, kwamba mambo yanapokwenda vizuri ni nadra sana, ni wanadamu wachache mno ambao kwamba wanajua kwamba mambo yale yanaendeshwa vizuri na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wengi katika sisi tunajua kwamba kuenda kwa mambo vizuri ni akili zetu. Ndio maana leo mtu anaweza akafanya mpango wa kupata pengine kiasi fulani cha pesa, mpango ukifanikiwa atajiona yeye ana akili sana, lakini mpango ukifeli atamlalamikia Mungu kwamba nimekukosea nini mpaka mipango yangu inafeli, kila ninachokipanga kinaharibika. Kwa haya machache, ningechukua nafasi hii kumwombea dua rais wetu, kiongozi wetu katika nchi yetu. Mwenyezi Mungu amjalie nguvu katika kazi zake, yeye pamoja na wasaidizi wake, akiwemo makamu wa rais pamoja na waziri mkuu na baraza zima la mawaziri. Allah ajalie afa, awasimamie katika kazi zao. Sambamba na hilo, kumwombea dua mufti wetu wa Tanzania, yeye pamoja na wasaidizi wake, Mwenyezi Mungu awajalie nguvu na halikadhalika awasimamie katika shughuli zao za kusimamia katika jambo muhimu kabisa la kusimamia masala ya imani. Wal afwa minkum wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.